الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena katika siku mpya ya leo, tukiwa katika darsa ya 20 na ikiwa tuko katika, kama wanavyosema watu wetu huku, tumezie kuzungua Tanga tena huteremka ya homo. Sasa twaikimbilia mwisho wa mwezi na Ramadhani yatupita tukiiona mbele ya mato yetu. Tuko katika nukta au mlango au matlab ya tatu ambayo yafupishwa na maswali mawili, twatafuta majibu. Vipi tutafikiri na ni yapi ya kufikiriwa? Na yana niliwasomea aya tatu ambazo zaweza kutupa mwongozo, na aya ni nyingi, kama mfano tu hizi tatu zitatuonesha katika namna tutakavyokutembea katika Qur'ani ya kujibu maswali haya, ambao aya ya kwanza ndio tutakao kusimama nayo hiyo inshallah kwa muda mrefu, nayo ni hii iliyoko katika Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu anatuambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Aya ya pili iko katika Suratul Hajji ambayo ni ile nilowasomea yana, afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Hiyo iko katika Suratul Hajj. Aya ya tatu ambayo yana kidogo niliandika makosa katika sura nikamwambia nitawaelezea leo, iko katika Suratul Mulk, Suratu Tabaraka maarufu. Aya hii yatuambia afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada aman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hizi ndio aya ambazo ndo zisoma jana, na inshallah tutakuya kuifasiri moya baada ya moya na kuongezea na nyingine. Almuhim, tuiande aya ya kwanza ambayo yataka kutuelezea vipi mwanadamu huanda safari yake ya kufikiri. Na jana niliwaelezea mengi kuhusu tofauti ya mwanadamu na tofauti ya mnyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianda hii aya, ameanda na kutaka kutueleza sisi mambo mawili ya kimsingi.
Kwanza atufahamisha sisi kwamba yeye akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Yani kwa lugha nyingine ataka kutuambia kwamba mwanadamu anapozaliwa kutoka matumboni kwa mamake, marhala ya ma kabla alwilada, hichi kipindi cha kabla ya kuzaliwa, tangu huko matumboni mpaka atoke, mpaka siku ile ametoka, hutoka kwamba hamiliki chochote katika maarifa. Akili yake iko wazi, iko wazi kwa maana iko tupu, kama anavyosema Sheikh al-Mudhaffar katika kitabu chake cha Al-Mantiq anaposema yuladu tiflu wa huwa khali dhihn, na akili yake iko tupu kabisa, hamuna kitu. Ndio wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Vile vile hii kadhia imezungumzwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia kwamba kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa huzaliwa kikiwa kinao tu maumbile ya kuyua, kinao tu maumbile ya kutafuta ukweli na haki, lakini bilfi'li hakina wakati ule. Ndio ile akatuambia sasa malezi ndio yatakuwa kufanya kazi. Fa abawahu, sasa ni wazazi wake wawili, imma yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ima watamfanya Myahudi ama watamfanya Mnasara ama watamfanya Majusi. Na hizi ni taswir tu, yani au watamfanya mtu yoyote. Na haya ndio yale yaliyozungumzwa pia na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika wasia wake na katika maneno yake alipokuwa akizungumza na mwanawe al-Imamu al-Hasan alayhi salam, akimwambia wa'lam ya bunay anna qalba al-hadathi kal-ardhi al-khaliya ma ulqiya fiha qabilatuhu, akimwambia najua hili mwanangu, wa'lam ya bunay, kwamba qalbul hadath, moyo, ukurasa wa maarifa wa alhadath wa kijana mpya, mtoto handa kuzaliwa, kal ardhil khaliya, ni kama ardhi iliyotupu, lakini ina udongo mzuri, ina maandalizi, chochote unachoweza kukitia kitamea. Na hili ndio nakusudia jana nilipoambia mwanadamu hazaliwi na ubinadamu wake, bali huzaliwa anao uandalizi, istidad na kabilia ya kuwa mwanadamu, lakini akishughulikiwa. Ndio Amirul Mu'minin anamwambia mwanawe Imam Hassan, anna qalba alhadathi kal ardhi alkhaliya, moyo wa mwana mtoto ni kama ardhi iliyotupu. Ma ulqiya fiha, chochote kinachotupwa katika ardhi ile, kabilatuhu, hiyo ndio kabilia, kinakubali kumea. Sasa ni wewe utakaokutia, utatia nini? Na haya yeo ni mambo yamezungumziwa na yamethibitishwa katika wataalamu na katika nyanja za education. Mathalan, nataka tu leo niwasomee nasi kabla ya hizi aya za Qur'ani iliyonukuliwa na mtaalamu mkubwa Mlibnani huyu katika nyanja hizi za education, naye ni Dr. Muhammad Ridha Fadlullah. Dr. Muhammad Ridha Fadlullah katika kitabu chake anachokiita Almuallimu wa Tarbiya, alipokuwa azungumzia masala ya mwalimu, kazi ya ualimu na nyadhifa zake na mambo yanayotakikana. Mwanzo mwanzo katika kitabu chake hiki ukiangalia ukurasa wa 11, wakati alipokuwa azungumzia dharura ya malezi na dharura ya education, nataka tu niwanukulie hii ibara. Asema inna sababa alladhi min ajlihi nahtaju ila tarbiya, Sababu ambayo kwa ajili ya hiyo sababu sisi twahitaji kitu huitwa tarbia, twahitaji malezi, twahitaji education, twahitaji kusomeshwa sisi binadamu. Sababu ya kimsingi ni nini mpaka sisi tukahitaji kupekwa madrasa na kupekwa skuli na nasari? Asema sababu huwa ni hini, anna al-atfala, kwamba vijana la yuladuna basharan, hawazaliwi wakiwa ni binadamu. Na haya ni yale maneno ndoambia yana ya Shahid Mutahhari kwamba paka akizaliwa upaka wake huzaliwa nao, ng'ombe akizaliwa ung'ombe wake huzaliwa nao, lakini mwanadamu akizaliwa hazaliwi tayari na ubinadamu wake, huzaliwa tu ana maandalizi ya kuwa mwanadamu. Ndo haya maneno wayanenayo wataalamu wa education. Asema huwa anna al-atfala, ni kwamba hawazijana, la yuladuna basharan, hawazaliwi wakiwa ni binadamu bilfi'li yani. Aha, vipi? Asema innahum yasiruna basharan bifadli tarbia, lakini huwa wanadamu lini? Kwa fadhila ya malezi. Yani wanapolelewa, wanapoelimishwa na wanapofundishwa, ndipo ubinadamu wao unapotoka kidogo kidogo na kuja baada ya kitu. Na hii ndio nadharia imezungumzwa miaka 1400 ambayo leo yazungumzwa katika education. Mwenyezi Mungu atuambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Mwenyezi Mungu amewatoa, yani mumezaliwa kutoka kwenye matumbo ya mama zenu, hamuyui kitu chochote. Sasa kazi iko kwa wazazi, na ndio zile mithali sasa tuambiwazo katika wazee wetu na mithali zetu za Kiswahili kwamba kijana umleavyo ndivyo akuavyo, na ule mfano, mifano inenayo udongo upatilize ukalimaji, yani uongo upatilize ukalimai. Kwa nini? Yani pale mando mando ndio umtengeneze, umsinyange. Zote hizi mithali zalenga msingi mkubwa huu wa kifilosofi na msingi mkubwa huu wa kitaalamu katika malezi, na umezoelezwa na Qur'ani. Lakini zaidi ya hapo, tubaki kwenye masala ya kwanza. Nimewambia hii aya yaeleza masala mawili. Kwanza yatueleza kwamba mwanadamu amezaliwa kutoka kwenye matumbo ya mamake, hamiliki kitu chochote, empty. Na nimewaonesha hadithi na utilia mkazo mambo haya, maneno ya Imam Ali alayhi salam, maneno ya wataalamu wa education. Lakini kabla hatujaenda kwenye masala ya pili, kuna baadhi wameuliza suala katika maulama katika kueleza mambo kama haya kwamba ni lipi kubwa la kuelezwa? Kila mtu ayua mambo haya. Yani wewe sasa wanko jamaa ndoni, wajua huyu kijana huzaliwa hawezi kwenda, wajua huyu kijana huzaliwa hawezi kunena, wajua huyu kijana huzaliwa hawezi kusikia, wajua. Kila mtu atakwambia mambo wazi Sheikh, wazi. Kila mtu ajua kwamba mtu akizaliwa huwa hana jualo. Sasa lipi kubwa ambayo Qur'ani imekuya na zishindo na maaya yataka kutuambia wallahu, na tena iko katika siyaki ya neema. Vipi siyaki ya neema? Angalia mwisho wa aya, Mwenyezi Mungu anataka tushukuru, akatuambia waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Yani Mwenyezi Mungu anataka kutuambia ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amewapa hizi. Sasa mambo gani makubwa? Aha. Ili utake kuyaelewa mambo haya ni makubwa kiasi gani, nataka ni usikize nadharia ziliyoko katika falsafa. Yani Qur'ani hapa haiko kwenye kujibu au kueleza mambo ya kitotototo tu au mambo yaliyoko wazi ambayo kila mtu ayayua, kwamba Mungu amekuwa tukwambia nyinyi mlipozaliwa mlizaliwa hamuyui kitu chochote kisha mkayua, ukanena sasa ni habari gani ni kubwa ya namna hii stahikio kupigiwa makofi? La, ni habari ya kawaida kwako wewe pengine ambaye huyadidimia kwenye mambo haya, lakini si habari ya kawaida hii kwa wanafilosofi.
Kidogo mtanisamehe leo niwatie ndani hapa katiti muone uzito wa Qur'ani unavyozungumza. Sio lengo langu kuwatukuza wana filosofi, lengo langu ni kukuonesha Qur'ani inavyogonga mambo kabla ya wana filosofi hawayaona. Kuna nadharia mbili katika masala ya mwanadamu kujifundisha, na hizi ni nadharia za toa methodi tofauti katika education. Wakati tukija tukitaka kumsomesha kijana, ile nadharia utakayokuikubali katika hizi mbili yatoa mwelekeo tofauti katika kumfundisha kijana na nadharia nyingine. Na hizi nadharia, moya huambiwa ni ya Aflatun, ndio mwenyewe hii nadharia, na pili huambiwa ni nadharia ya Arasto. Wote wafasiri. Aha, kwa lugha fupi ya kufahamika na watu, Aflatun asemaje? Aflatun asema huu ulimwengu na huyu mwanadamu, au kwanza tuanze, huu ulimwengu uko kabla ya mwanadamu. Mwanadamu katika ziumbe wa mwisho mwisho, sio wa kwanza. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba nini, mpaka baadaye kukakamilika nyumba ndio kaitwa mwenye kuketi. Pia huyu mwanadamu Aflatun asema ana uwepo wa kabla ya uwepo huu mnauona nyinyi. Yani kwa maana alikuweko ni maujud kabla hajazaliwa na mamake. Kivipi? Yani taratibuni, yani msione mambo mkanena mambo makubwa. Alikuweko kiruhu kabla hayakuweko kimwili. Yani mwanadamu ni mwili na ruhu. Umri wa ruhu wa mwanadamu ni mkubwa kuliko umri wa nini? Wa mwili wake. Kwa hivyo ye alikuweko katika, anauita yeye kwa mustalahi wa Aflatun asema alamul muthla au alamul mithal. Sisi tunauita alamul, kwa lugha ya kidini tunauita alamul arwah au alamu dharra. Ule kama makumbuka kwenye hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu aliponena mwanzo, alipoiumba aliiumba akili. Kwa hivyo akili iliumbwa kabla huyaumbwa wewe, akazungumza nayo, akaijadili, akaiamrisha. Huo ndio ulimwengu wa Aflatun auita ni alamul muthla na alamu dharra. Sasa Aflatun asema hizi ruhu au hii nafsi yambie au hii akili, umri wake ni mrefu kuliko umri wa kiwiliwili. Ilikuweko ikaishi katika alamul arwah, katika ulimwengu kule ilikuwa yayua kila kitu, na ndio utaona akili Mwenyezi Mungu alipoiumba aliiumba ni akili imejaa maalumati, na pale pale akawaiambia ndo ikaenda rudi, ikarudi, akaiambia wewe ndio nitakutia peponi, wewe ndio nitakutia motoni. Kwa hivyo mwanadamu kwa lugha fupi ya Aflatun alikuwa ayua kabla hayazaliwa kila kitu, ana maalumati tungu mzima kwenye akili yake. Aha, lakini kwa ulimwengu wa kiruhu na ulimwengu wa kiakili. Sasa kisha asema na siku alipokuya sasa kuwetwa ulimwenguni kiwiliwili, na ruhu sasa iteremshwe kutoka kwenye alamul arwah iletwe katika alamul ajsam. Ruhu ilipoteremka kuingia kwenye mwili ilisahau kila kitu, ilisahau kila kitu, au si kila kitu, mingi katika ile kuwekiua ilisahau. Sasa anapozaliwa Aflatun asema mwanadamu hawi ni jahil, hatusiamiliane naye kama jahil. Hapa ndipo kwa theory za kieducation, tusiamiliane naye kwamba hajui kitu, tuamiliane naye ajua amesahau. Kwa hivyo kazi ya kusomesha kwa Aflatun ni amalia istidhkaria, ni kazi ya kumkumbusha anachokiua alichokisahau, si kazi ya kumfundisha ambacho yeye ni muinga. Twamkumbusha, ndio imeitwa istidhkar. Huyo ni Aflatun. Arasto akataa fikra hii. Arasto asema mwanadamu huzaliwa la ya'lamu shay'an, wala hakuwa akijua kitu, kisha akafanya nini? Akasahau, kisha twaja kumfundisha. Kwa hivyo kwa theory ya Arasto sisi twakabiliana na kiumbe ambaye kwamba ni jahili. Tuna haja ya kumfundisha sasa upya, sio kumkumbusha ambayo alikuwa ayayua.
Ameyasahau. Na hii ni bila shaka kwa wale ambao wamebobea katika sekta ya education watanifahamu vizuri sana, mielekeo miwili ya kusomesha hii mielekeo tofauti. Sasa Mwenyezi Mungu, baadhi ya ulama wasema aya hii yaangusha nadharia ya Aflatun na yathibitisha kwa wale waishangiliao nadharia ya Arasto, yathibitisha nadharia ya Arasto kwamba mwanadamu huzaliwa hajui chochote, sio amesahau. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema baada yake ndio huanza kufundishwa kitu baada ya kitu. Hawa wameitetea kwa aya hii, sio mada yetu, wala siko hapa kunena katika nadharia hizi mbili ipi iko sawa zaidi. Ingawa wengi waishangilia hii katika wanafilosofi wa Kiislamu, wengi waishangilia hii ya Arasto kwamba amezaliwa. Wako na wawili watatu wasema la, ziko aya kwenye Qur'ani pia zaweza kupatikana ndani yake ishara fulani kwamba huyu mwanadamu alikuweko, kama zile aya zizungumzazo alamul arwah. Mtume asema, Mwenyezi Mungu anaposema mimi sikumuumba nabii isipokuwa nilikitukua mithaqi kwake yeye atakapokuja duniani, atakapokuja duniani. Angalia ile aya, nikitukua mithaqi kwake yeye kabla atakapokuja duniani na nini. Almuhim, kipande cha kwanza tunataka tukubaliane sawa, ikiwa tutakuwa ni wana education wa mrengo wa Aflatun ama tutakuwa ni wana education wa mrengo wa nani, wa Arasto, zote mbili ni kwamba huyu mwanadamu hutoka katika matumbo, ameukosa ubinadamu wake, ima kwa kusahau ama kwa kuwa muinga, na ahitaji kukumbushwa ama ahitaji kuelimishwa. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika aya hii. Nukta ya pili, baada ya kutuambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, hapa ndio kwaja kipande cha pili tunataka tukisome. Akatuambia waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu akawajalia nyinyi hizi zombo, na ndio mlango wetu tutaka kusoma. Sisi tunataka kusema vipi tutafikiri. Hatuwezi kujua vipi tutafikiri kwanza mpaka tuzijue tools za kufikiria, zombo gani tutazitumia kufikiria. Mwenyezi Mungu ametutajia zombo ziwili katika aya hii, na sio peke yake, kuna na zingine, lakini leo tuko na hii aya. Ametutajia alhawasu na ametupigia mifano mbili, wala hisia ni tano. Ametagua mbili ambazo ndio tajiri zaidi katika hawasi zote tano. Hisia ya mato na ya masikio ndiyo inaoleta maalumati mingi zaidi kuliko maalumati yanayoletwa na dhauki ya kuonda ama ya lamsi ya kudara ama ya kunusa. Hizi maalumati zake ni mahduda, ni kidogo sana ukizilinganisha na maalumati za masikio na za mato. Akatwambia kitu cha kwanza, wajaala lakumus sam'a, akawapa masikio, wal absara, akawapa na nini, na mato. Hizi ziweke katika hisia. Wal afida. Sasa ikiwa tutafasiri afida kwa maana ya akili, hapa itakuwa chombo kilichozungumzwa cha pili ni akili. Ikiwa tutafasiri afida huna kwa maana ya moyo, itakuwa chombo kimezungumzwa cha pili ni moyo. Na yote mawili ni sawa, kwa sababu zombo za kutumia akili na za kufikiri ni moja ni hisia, pili ni akili, tatu ni nini? Ni moyo na zinginezo. Sasa hebu tusimame kwenye hichi kipande cha pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia waja'ala lakumus sam'a wal absara wal afida, akawajalia nyinyi masikio na mato na nini na zifua. Twaona kitu cha kwanza ambacho kimejitokeza katika hii aya, Mwenyezi Mungu ametanguliza hasatu sam'i, hasatu sam'i kabla ya hasatu albasar. Sikio ni hisia ya kusikia, ya kusikiza, na basar ni ya kuona. Sasa suala, kuna hikma yoyote kuanda na sam'i kisha akaja na absar, ama zimetajwa tu hivi hivi?
Baadhi ya ulama wanena ipo hikma, kwa sababu katika Qur'ani kila neno huwekwa kwa hisabu na huwekwa kwa mpango. Aha, hikma gani? Mmoja katika wanazuoni atuambia sababu ni kwamba kitu cha kwanza anachotwambia ni huyu mtoto akizaliwa. Na hapa basi wataalamu tena wa kisayansi ndio watatupeka dipu zaidi na watatusahihisha zaidi, kwamba mtoto akizaliwa siku ile ya kwanza ametoka matumboni kwa mamake, na pengine siku ya pili, na pengine siku ya tatu, katika hisia zake tano ipi inaoanza mbele kufanya kazi? Basema mtoto akizaliwa haoni, yuatukua wakati, sijui wengine wanaweza kusema ni siku 3 mpaka siku 7 mpaka anapoweza kuona. Na hata akianza kuona, katika kuona kwake huwa focus ina matatizo, hajawa na uhodari wa kuyatumia mato katika kufocus. Wewe waona haya mato huona tu wewe, kama ile kamera namna inavyokuwa na focus, na wewe Mungu amekupa yako ni automatic, na kwa kuzoea kufanya kazi wa focus haraka haraka, Sheikh, cha kukieta karibu kakieta cha nini cha nini, lakini ule mtoto hushindwa, huona huwa mara za mpita kama zivuli tu mbele ya mato, kiasi wasema huwa la yumayizu, hawezi kutofautisha baina ya picha hii na picha hii na picha ile na mwangaza huu na mwangaza ule na rangi ile na rangi hii, ye hawezi kutofautisha zaidi ya sikio lake lasikia zaidi. Na hata asema mara nyingi awasiliana na zitu yeye, kama kuizoea sauti ya mamake, kuzoea sauti ya yaya wake kama amekusubiana naye, zaidi yuwatumia hisia ya kusikia na mara nyingine ya harufu kuliko zaidi kutumia hisia ya ito. Hii yamaanisha nini? Ya kisihi maneno haya kisayansi yamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanda na sam'i hakutupa tu, ataka kutuweka katika muadala hii kwamba kitu cha kwanza kinachofanya kazi kwa kijana ana, yani maalumati ya kwanza. Turudini sasa, ana peji nyeupe, ukurasa wake nyeupe. Zombo za kwanza anazozianza kuzitumia katika kufanya kazi ni hisia. Niweke hiyo. Katika hisia tano, cha kwanza kinachofanya kazi nini? Ni masikio. Kwa hivyo information ya kwanza inayoingia katika ukurasa wa kijana katika buku lake linaoandikwa lile alonena Imam Ali, kal ardhi alkhaliya, mbeu ya kwanza inayomezwa humezwa kupitia sikio. Ndugu zangu Waislamu, sasa mumeelewa maana ya kumwadhinia kijana akizaliwa? Hapa utakuja kuona mambo haya. Ni hikma gani pengine tulikuwa tukinena sisi, ikawa ni sunna muakada kwamba mtoto akizaliwa tena kwa haraka iwezekanavyo, usimlalishe ukamgoja ngoja kesho, sijui ngoja fulani ndio utakuwa kumwadhinia. Fanya haraka umuadhinie kuliani kwake na ukimu kushotoni kwake, yani sikio lake la kulia umwadhinie, asikie Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mpaka mwisho wa madini. Na upande wa kushoto ukimu, umsimamishie iqama. Kwa nini? Allahu ya'lam. Sisi hatuko kwenye uwezo wa kuweza kuzifasiri hukumu za Mwenyezi Mungu, lakini hebu sasa nataka uyaunganishe na maneno haya kwamba kijana akizaliwa ukurasa wake wa akili huwa empty. Zombo zinazoanza mapema kufanya kazi kuandika kwenye ukurasa wake ni nini? Ni hisia zake. Na katika hisia zake tano, kinachoanza mapema na cha mwanzo kufanya kazi ni hisia ya sikio. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awaambie mtieni Allah mapema hapo, kabla ya kuingia buzi kabla ya kuingia Bob Marley, kabla sijui ya kuingia nani. Manake wengine huku uzaliwa, huku upigwa manyimbo, huku uzaliwa, huku wale hunena maneno hayana kitu, hayana maguu. Wewe huyu kijana anataka kumezwa mbegu ya kwanza katika akili yake, yatakikana mbegu ya kwanza anayomezwa iwe ni Allahu Akbar. Ndugu zangu, Allahu Akbar. Iwe ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Haya ndio maneno yaingia kwenye akili ya ule kijana, na ndio utakuta Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi tulokuwa tukielezewa, alipokuwa akietiwa habari kwamba binti yako Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha amejifungua kijana, akiwa alikuwa mtumi hadiriki, alikitoka haraka kwenda kumlaki ule kijana muyukue aliyozaliwa. Hivyo hivyo ndivyo alivyofanya kwa Imam Hassan, na hivyo hivyo akifanya kwa Imam Hussein na wengineo. Akipewa kijana kama tunavyoambiwa kimetatiwa kwenye kitambara, handa kutoka matumboni kwa mamake, kama riwaya inavyotuambia. Sisi baada ya kumwadhinia mtumi kulia na kukimu kushoto, kuna baadhi ya riwaya zasema alitukua tende akamumunya kwenye mdomo wake Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamumunya tende kwenye mdomo wake, yani akaisagasaga, kuna blender wakati ule wala nini, akampaka ikawa laini, ikawa mai mai, kisha akatoa tende ilotangamana na mate ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, akamrambisha mdomo wake. Ndugu zangu, hapa pia mtaka mupangalie. Sisi sijui sasa yao sehemu zingine, lakini mimi nilipokuwa kijana katika majumbani kwetu nikimuona mamangu Allahu yarhamha, wakati akhawati zangu wakizaa, katika zile mila za zamani na dasturi za zamani, kulikuwa na mambo mingi, mengine ya kimila, mengine yana misingi ya kidini. Na masala sijui hapa ziani kutolewa siku ya kutolewa nde siku ya 15, lakini nikiwasikia watu wazima na wapokezi ndani ya pale nyumbani wakizungumza kitu kufungua kanwa. Kufanya nini? Kufungua kanwa. Na hata kukitoka haji mtu mathalan amekwenda haji, si kama yeo mambo ni rahisi. Zamani amekwenda haji pengine ni mmoja katika mui mzima, amekuya na hicho tende kipakiti kimoya na kijaluba cha tende na kitupe cha mai ya Zamzamu, kukigawanywa mpaka tende moja ikivundwa mara mbili kipekwa kila mahala, ili kitukuliwa ikiwekwa katiti. Mamangu nyumbani kwa apenda sana vitu kama hizi, hakosi tende ya Maka katiti mfano ameiweka, na hakosi mai ya Zamzamu, hata kama ni kikahawa tama moya akiyaweka. Sisi vijana wakati ule hatufahamu kiasi hiko, kimsikia hunena haya yawekeni yatafaa kufungulia kanwa. Yani maana lau kuna mwanamke pale nyumbani atazaa, basi iwe kitu cha kwanza atakachokutiwa mdomoni ule ni mau Zamzam. Sisi hatuna mate ya mtumi hapa, au ni tende ya kutoka Maka. Pia wasema na pia yatafaa kwa mwenye kufa yale mai ya kuhatimishia, angalau atiwe kijiko kimoya. Lakini mimi nipatakapo mimi ni hapa, mtumi alipokuwa akitukua tende akimumunya kwenye mdomo wake na mate yake, akitukua tende ilotangamana na mate yake, akiwarambisha wayukua zake al-Imamu al-Hasan wal-Imamu al-Hussein. Na hii ni mada ndefu ambayo sitaki kuisimama leo. Mate yale yalikuwa na dauri gani kwa vijana wale, na chakula kile kilongia mara ya kwanza matumboni mwao yakawa ni mate ya babu yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo tu yawate mbali, nataka nije kwenye pale pale kwenye mada yetu kwamba kijana akizaliwa hisia ya kwanza inaofanya kazi ni masikio na test, ama na harufu. Anachotesti pia kijana ajua, na ukimtia anachokipenda atakipata. Au kwa ibara nyingine, kuna akili, kuna na tumbo. Cha kwanza ni kipi kitakachoingia akilini, na cha kwanza ni kipi kitakachokuingia tumboni. Albatn, tumeizungumza ile haja za tumbo. Hapa ndipo sisi tunaposoma. Kwa hivyo nukta ya kwanza iliyoashiriwa katika aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia nyinyi as-sam'a, kisha ikafuatia nini? Wal absara, kisha ikafuatia mato. Suala la pili ambalo tunataka tujiulize hapa nalo lasema hivi, tukiitamali hii aya twaona hisia ya kusikia imeelezwa kwa mufrad, yani kwa moya. Hisia ya kuona Mwenyezi Mungu ameizungumza kwa wingi, yani asema wajaala lakumus samaa, hakunena al-asmaa. Kisha wal absara, ilikuwa ima nene wajaala lakumus samaa wal basar, zote zishuke mufrad moya moya, au anene wajaala lakumul asmaa wal absara, lakini huku ametagua moya, huku ametagua nyingi. Kuna hikma gani? Inawezekana kuna siri nyingi ndani, si lazima tuzielewe zote, lakini moya katika hikma. Leo kila mtu aketi afanye hili zoezi nitakalokuwapa, analyze maalumati ulionayo yote. Wewe hii picha yako ni kama memory, hii akili yako ni kama memory, na ndani muna maelfu ya picha, maelfu ya picha. Katika maelfu ya picha zile kuna yaliyoletwa na hisia, pengine inaweza kuwa 30%. Kisha kuna na yaloletwa na mengine, na moyo na akili na dhamiri, hizo zote. Mimi nitaka hii 30% iliyoletwa na hisia. Hii 30% tujalie mathalan katika 3,000, mifano tunapiga. Katika 3,000 wewe una picha 1,000 zimeletwa na nini? Na hisia. 2,000 ziwate kando. Hizi 1,000 halajaribu zianalyze. Mfano rangi zimeletwa na nini? Bila shaka na macho. Hakuna mtu atajua rangi ile nyeupe, ile blue, ile nini isipokuwa kupitia macho. Hawezi kupitia masikio wala nini. Asante. Ashkali hizi triangle nini sijui, urefu, fupi, mnene, mwembamba, nini, tapata zimeletwa na nini mathalan? Na macho. Sasa toa zile suar zote ambazo wewe wazipata kupitia mato, kisha toa sura zile ambazo, sura ninazozungumza hapa si sura hizi, picha hizi ni picha za kifikra yani. Toa sura zinazoitwa na masikio. Nikinena sura zinazoitwa na masikio nini? Ni sauti. Ile ni sauti nyembamba, ile ni sauti nene, ile ni sauti ya upepo, ile ni sauti ya radi, ile ni sauti sijui ya nini, ni mvumo wa kadhaa. Hizi aswat zinaoletwa na nini? Na sikio, ziweke kando. Toa picha ambazo wewe wazipata kupitia anfu, pua yako. Pua ya kuletea zitu gani? Harufu. Ya harufu mzuri, ya harufu mbovu, ya waridi, ya asmini, ya mkilua, ya mlilandi, ya mkadi, ya matumba, endelea mpaka mwisho. Ziweke kando. Toa mathalan test zitu unazopata kupitia ile ni chumvi, ile ni tamu, ile ni utungu, ile ni kali, ile ni hamidhi, ile nini, ziweke kando. Imebakia nini? Lams. Lams inakuletea picha gani? Itakuletea hiki ni baridi, hiki moto, hiki ni chororo, hiki ni kigumu, hiki uparaza, hiki hakiparazi, mpaka mwisho. Zote zinaitwa na hasatul lams. Sasa zigawanye hizi picha 1000 mara tano. Mara tano si maana kugawanya sawa, yani kila moja iweke mahala pake, kisha angalia katika hizo 1000 nyingi zaidi huetwa na nini? Maalumati ya kihisia wanazuoni watuambia wewe uko na mariyat, yani za kuonekana, masmuat za kusikika, madhuqat za kuondeka, malmusat za kudarika na mashmumat za kunukika. Sasa angalia katika sehemu hizi tano, store yako ya akili ni chombo gani katika hizi zitano chaeta habari nyingi na chaeta information nyingi? Bila shaka utakuja kukuta ni mato. Habari anazozipata mwanadamu kupitia mato ni nyingi zaidi kuliko habari anazozipata kupitia masikio na kuliko habari anazozipata kupitia lamsi na dhauku na mpaka mwisho. Baadhi ya wanazuoni wasema yuhtamalu, inawezekana kwamba Mwenyezi Mungu ametaja hasa tu ya kusikia kwa mufrad na ametaja hasa ya kuona kwa jamu, kwa sababu hizi ndiyo nyingi zaidi. Ndio akatuambia wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida. Haya ni yaliyoko kwenye aya. Neno afida bado wakati wake nitarudi. Mpaka hapa ndugu zangu, tumepata nini kwenye aya hii? Tumepata kwamba mwanadamu ili aweze kufikiri katika safari yake tangu azaliwe, chombo cha kwanza ambacho kinamkabili yeye Chenye mchango mkubwa wa kuifanya akili iweze kufikiri ni chombo kinachoitwa cha hisia, kwa maana yake ya kawaida na kwa maana yake ya kielimu, mpaka kuingia kwenye tajruba na mambo mengine. Na Qur'ani yasemaje? Qur'ani yakubali. Na lao nitataka kuwakusanyia sasa aya zote zilizoko kwenye Qur'ani zilokuja kuzungumzia utendakazi wa hisia za mwanadamu. Yani lao nitataka kila mahali Mwenyezi Mungu alipozungumza kuona kwa mwanadamu, alipozungumza kusikia na zinginezo, basi hilo ni darasa la taka Ramadhani yake pia peke yake. Afala yubsirun, afala yasmaun, afala yandhurun, afala yarauna. Sasa na alotaja basar, alotaja sam'i kwa kila aina, na alotaja ainu, alam naj'al lahu ainaini wa lisanan dhauqiyo wa shafataini, na midomo miwili na kadha kadha. Nyinyi wenyewe mkiwa mwaisoma hii Qur'ani mkiitamali, mtaona mara kwa mara yawapitia majina ya hisia hizi tano, ingawa mutapata na wakariria hisia ya kuona na hisia ya kusikia ndio zimepewa kipawa mbele kuliko hisia za kudara na kunuka na kutest. Hizi zina udhuri, lakini dori lake si kubwa sana katika kufikiri, lakini hisia hizi mbili. Kwa hivyo tuweza kutoka na natija hii kwamba Uislamu au kwamba Qur'ani yatambua kwa maasharati za aya, yatambua kwamba chombo cha kwanza cha mwanadamu anachotakikana akitumie ni chombo cha hisia, na bali ndiyo chombo kinachopeka information za kwanza kwa akili. Na makumbuka niliwaambia mtu hawezi kufikiri, hawezi kutumia akili ikiwa hakuna store yoyote ya maalumat. Lazima kuwe, kwa sababu kufikiri ni kama kufanya business, ni kuinvest. Huwezi kuinvest kama huna rasilimali. Rasilimali ya kwanza anayoipata mwanadamu katika safari yake ya maarifa ni rasilimali ya hisia. Ndio za kwanza, na haya maneno wameyathibitisha wanazuoni. Rudi katika kitabu cha Sheikh Mudhaffar aliponena kwamba mwanadamu yuladu khali dhihni, huzaliwa akiwa akili yake iko tupu. Akisha akatwambia maalumati ya kwanza yanaingia katika akili yake ni maalumati ya kupitia hisia. Kwa hivyo hisia ni kitu muhimu ndugu zangu, tukitumia kuona inavyopaswa ituone, sio kuona tu, kuangalia inavyopasa tuangalie, sio kuangalia tu, kusikia inavyopaswa tusikie, sio kusikiza tu. Na tuwe na hadhari katika kuzitumia zombo hizi kisawa sawa. Na ndio siku moja, kama makumbuka, katika miaka miwili iliyopita kama sikukosea, wakati nilipokuwa nazungumza masala ya media ya utangazaji katika Qur'ani, nilitoa kiswa kimoja nikasema kama kimeswihi ama hakikuswihi, ni riwaya iko, lakini ina mafundisho. Kuna Myahudi, mtakamwe chonjo sana hapa muangalie hisia na sisi tunavoteleza. Kuna Myahudi aliweka nadhiri, alichallenge, yani nadhiri pengine wengine wasifahamu, alichallenge kwamba yeye atathibitisha mtume hunena urongo. Si nyinyi mwanena mtume la yakdhibu, huyu mtume Muhammad yani as-sadiqul amin, sema yeye ataka kuwathibitishia kwamba mtume hunena urongo. Vipi? Akasema sawa. Akafanya experiment ya kumfanyia mtume. Akapanga watu grupu mbili, watatu watatu au wawili wawili ama manne, katika barabara ndefu yenye kona. Kisha akawataka wale kikundi cha kwanza waketi na mbuzi maketo ya kutinda. Yani mbuzi, kisu, mefungwa maguu, yani ametayarishwa kutindwa. Kisha kuna kona kule mbee, kuna kundi la pili ambalo haliwaoni hawa na hawa hawawaoni wale wa mbee. Wakasema kwamba ile barabara ilikuwa mtume ana tabia sana ya kupita saa fulani. Akawaambia wale wakati mtume hufika, ile hupita kwao huangalia, wamwangushe ule mbuzi na moya atowe kisu chake kama kukipeka tu yao enda kukitinda. Mtume kapita.
Akaona ule mbuzi melalishwa, ule metoa kisu yao enda kukipeka. Hakuzunguka tena, hakuwa mdaku sana kuangalia mambo ya watu. Akaenda mbele. Alipofika kwenye kona kule akikona, wale grupu ya pili wakaambiwa wamuulize kwamba jamaa wameshamtinda ule mbuzi. Sasa jiweke wewe ndugu yangu hapa. Sisi tuna ile habari upo 10% kisha 90% tukaziaza sisi. Akili imekuletea picha saizi hii, wewe ukaipanua mpaka ikawa saizi hii. Angalia Mtume alivyo nini, wataka kumthibitisha. Bali baada ya kupita Mtume walikirudisha kisu kwenye uo, kamfungua ule mbuzi, maguu hawakumtinda. Sasa wewe naambia kule ala waliulizwa Mtume akaambiwa vipi jamaa kule wametinda? Akanena wametinda, shatinda. Maana jamaa kwambia nakutuna wamezi na huwa wanywa jamaa wengine wamepata mama yapata. Ikatolewa kabisa tawilati na tanini ukajaza zako tele na zichumbari na nini. Mtume akamwambia mimi nilipopita nimewaona hutayarisha kumtinda. Ama baada yangu walimtinda ama hawakumtinda sina hakika, lakini kitu ambacho nilichokiona mimi ni wako kwenye matayarisho ya nini? Ya kutinda. Angalia ndugu zangu, namna unavyoipokea picha kutoka kwenye ito vile ulivyoipokea na ukaitoa habari vile ulivyoiona, usiengeze zichumbari wala nini. Na hivyo hivyo waweza kuidanganya akili yako ukitumia mato yako saa nyingine, sio kudanganya watu tu. Uwe na hadhari sana. Kwa hivyo hisia ni katika chombo muhimu, na ndio utakuta mtu kama Descartes katika wanafalsafa wakubwa nafikiri ni Mfaransa ama ni Mjerumani, huyu amekuja akazikataa hisia. Sema yeye hataki kutumia hisia kabisa. Bala asema katika maneno yake, hisia si kitu cha kuaminika katika safari ya mwanadamu ya maarifa na ya kufikiri. Akiulizwa kwa nini, asema yakosea, yadanganya. Mfano, wakaja wakatoa mifano tele, sitaki kuwatia kwenye ilmu hizi mimi ndefu, lakini nitawapa mifano miwili mitatu tu. Mwezi kila mtu auangalie kama siku hizi au siku za 14 15 umeweza kukamilika, halafu mato yako uangalie ule mwezi mbinguni, kisha unaambie kwa kadri ya picha iliyoetwa na ito lako mwezi ni saizi gani? Utazidi namna hii ni au kitanga yani cha jambi, mfano ule ukiwa mkubwa basi kitanga cha jambi kile cha kukalia. Hiyo ndio picha iliyoitwa na nini? Na mato yako kwenye akili yako kwamba mwezi ni saizi hii. Lakini ndivyo ulivyo mwezi, ndio saizi yake hiyo. Sasa jito limekudanganya ama halikukudanganya? Huo ni mfano. Mfano wa pili, wao mara nyingi wameichapa jito kwa sababu nimewambia jito ndio tajiri. Likianguka jito zingine zote zitakwenda. Nyingine wasema tembea kwenye barabara uko ndani ya gari imezonyoka sawa sawa, barabara ndefu hivi. Ile barabara upana wake tujalie ni mita 6 ile ya kwenda na kurudi, huku mita 3 kwenda hivi na huku mita 3 au zaidi, mita 8, 4 kwa 4, sijui hizi pimo za barabara. Kisha vua mato uangalie kule mbele, utaiona ile barabara imekwenda namna hii. Yani huku ni mita 8, kule mbele utaona mpaka imekwenda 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 mpaka imebaki nchi moja tu, mpaka imeshikana kule mbele. Pamoja na kwamba ukweli wa mambo ikiwa hapa ni mita 8 na kule unapokuona mbele kumeshikana pia ni mita ngapi? Ni mita 8. Ile barabara haikwenda hivi ikashikana, imekwenda moja kwa moja, lakini mato yako ya kunukulia kule ni kwembamba, huku ni kupana. Kwa hivyo jito la kudanganya. Mfano wa pili. Mfano wa tatu ni mangati. Sijui Kiswahili cha watu wengine watakuwa huwa mkuu yeye, lakini mangati ni yale mai unayoyaona kwa mbali wakati jua likiwa kali, kama barabara ya lami au wapeka gari utaona kule mbele kuna mai wewe. Ndio ile yahsabuhu dhamanu Maan. Mwenyezi Mungu alituambia kasarabin biqi'atin, matendo yao hawa watu ni kama mangati ambayo yahsabuhu dhamaanu maa, mtu mwenye na kiu hufikiria yale ni maya akaiendea mbio, hata wakiafikia lam yajid shay'an fawajada Allah, kampata Mwenyezi Mungu. Na wewe waweza kuwa una kiu ukatoka mbio ukifikiri yale ni mai, ukienda kuyakurubia kuyapekea mkono si mai. Mato yamekudanganya. Sasa hawa wana filosofi wamekuja kusema chombo cha hisia hatufai kukitegemea katika maarifa, katika kufikiri. Qur'ani yasema la, chombo cha hisia kingawa cha kosa mara nyingine, haimaanishi hakikosi, lakini ni katika zombo muhimu, na hata kama chakosea pia ni katika zombo muhimu. Na haya nitakuja kuyajibu kesho. Nimalize mada ya hisia hii kwamba je, zombo za hisia zaweza kutegemeka katika maarifa na katika kufikiri? Kwanza tukipata jawabu naam, zaweza kutegemeka, tutakuja na suala la pili. Je, zaweza kutegemewa peke yake ama ni lazima zitangamanishwe na wengine? Haya insha Allah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na afya, kesho insha Allah Taala tutakhatimisha nukta hii tuweze kwenda katika nukta nyingine, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.